Hakuna anayefungua biashara ili ife, au hakuna anayefungua biashara mwenye malengo ya kuja kuifunga baadaye. Japo takwimu nyingi zinaonyesha biashara nyingi huwa zinakufa kati ya miaka 3 mpaka miaka 5. Sasa leo nataka nikuletee njia 6 zitakazoweza kukusaidia kuweza kuikuza biashara yako ili usiweze kuifunga au ili isiweze kufa. Njia ya kwanza unayotakiwa kuitumia ili kuweza kuikuza biashara yako, unatakiwa kuboresha huduma kwa wateja. Hakikisha unatoa huduma iliyo bora kwa wateja wako. Hakikisha unatoa huduma ambayo itakuwa inakidhi mahitaji ya wateja wako. Matokeo ya wateja unayoyapata leo ni kulingana na huduma unayoitoa kwa wateja wako. Endapo utakuwa unatoa huduma bora, itakuwa ni rahisi wateja kwenda kukuongelea vizuri kwa marafiki zao pamoja na ndugu zao, na hii itasababisha kuwaleta watu wengine waje kununua kile kitu unachokiuza, iwe ni bidhaa au ni huduma. Hii itaisaidia kuikuza biashara yako kwa sababu utakuwa unaongeza mapato. Lakini njia ya pili itakayokusaidia kuweza kuikuza biashara yako na kuepuka kuifunga, kuhakikisha unaongeza wateja wapya katika biashara yako. Biashara isiyokuwa na utaratibu wa kuongeza wateja wapya, hiyo inakuwa haikui. Na kama biashara haikui, basi inaelekea moja kwa moja kwenye kufa kabisa. Kwa hiyo jitahidi kuja na mbinu ambazo zitakusaidia kuweza kuongeza wateja wapya katika biashara yako. Kwa mfano, unapata wateja kuanzia 5 mpaka 10. Hakikisha kadiri unavyokuwa unaenda unakuja na mbinu za kiubunifu kuweza kuongeza wateja at least kuanzia 10 mpaka 15. Hii utakuwa umeongezea 50% ya wateja wako. Sasa kama huna utaratibu wa kuchukua taarifa na idadi ya wateja, huwezi ukanielewa hiki ninachokizungumzia. Kwa hiyo ni muhimu kawa unachukua taarifa za kila mteja anayekuja ili uweze kujua katika kipindi fulani nimeweza kuingiza wateja wangapi, nimeweza kuwauzia wateja wangapi, na nimeweza kuongeza idadi kiasi gani ya wateja wapya. Ni njia ambayo ukiitumia itakusaidia kuweza kuikuza biashara yako. Lakini njia ya tatu unayotakiwa kuitumia ili kuweza kuikuza biashara yako ni kuhakikisha unaongeza mauzo kwa kila mteja anayekuja. Ninaongea nini? Ninamaanisha nini ninapokuwa naongea hivi? Kuna video niliwahi kuirekodi nikasema ni wakati gani wa kumuuzia mteja ambaye amekwisha kununua kitu kwako tayari. Wakati sahihi na wakati mzuri wa kuweza kumuuzia tena mteja ambaye amenunua kitu kwako ni ule wakati ananunua, kwa sababu mteja anakuwa yuko katika ile mudi ya kununua. Kwa mfano, unauza mapazia. Ili uweze kuongeza mauzo yako kwa mteja uliyemuuzia mapazia, ni vizuri ukamshawishi pia kuweza kununua zile fimbo za kuwekea mapazia. Unauza viatu, ni muhimu ukamshauri mteja ukamuongezea kumuuzia socks, itakusaidia kuweza kuongeza mauzo. Unauza laptop, unamwambia mteja kulingana na laptop hii, kibegi hiki ni kizuri kwa ajili ya kubebea laptop, unakuwa umeongeza mauzo. Unauza simu, kwamba mteja unamwambia mteja, ili simu yako iweze kuwa imara na kudumu kwa muda mrefu, ni muhimu ukachukua protector hii hapa, lakini pia na cover hii hapa. Ni njia mojawapo itakayoweza kukusaidia kuweza kuongeza mauzo katika biashara yako na kuisababisha biashara yako izidi kukua siku kwa siku na iepukane na janga la kufa au kuifunga moja kwa moja. Lakini sababu nyingine ambayo itakusaidia kuweza kuikuza biashara yako ni kuweza kupunguza gharama ya kupata wateja wapya. Kama tunavyofahamu, ili uweze kupata wateja wapya itakugharimu au inaweza ikakupelekea kuweza kufanya matangazo, na matangazo mara nyingi huwa yanakuwa na gharama zake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba mimi kwenye kila tangazo ninalolifanya la kulipia napata wateja wangapi wapya, au napata wateja wangapi wanaokuja kununua hiki ninachokiuza. Kwa hiyo ukiwa na utaratibu wa kufahamu hivyo, itakusaidia kuweza kupunguza gharama ambayo inakusaidia kupata wateja wanaokuja kununua bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo utakapoweza kupunguza idadi, kwa mfano kwenye kila tangazo umetumia 10,000, alafu wamekuja wateja 10, lakini kwenye hao wateja 10 wakanunua kitu cha 2000. Kunakuwa kuna faida pale umeipata kwamba kwenye kila mteja mmoja aliyegharimu shilingi 1000 ameweza kununua kitu cha 2000. Kwa hiyo utaangalia kwamba nije na mbinu gani ambayo itanisaidia kuweza kupunguza gharama za kumpata huyu mteja lakini kuweza kuongeza mauzo. Njia ya pili itakayoweza kukusaidia kuweza kuongeza mauzo na kuikuza biashara yako ni kuhakikisha unakuja na mpango mkakati wa kupata kitu kinaitwa customer referral. Customer referral imekuwaje? Customer referral ni kile kitendo cha kumshawishi mteja aende kumwambia rafiki yake au ndugu yake kwamba kuna mtu fulani anauza kitu fulani na ni kizuri, ukakipata kutoka kwa mtu fulani. Njia hii imekuwa ni nzuri sana ya kuweza kuikuza biashara yako na kuongeza mauzo. Ninapozungumzia hapa na kuwa namaanisha nini? Usikaze ubongo sana, ni hivi. Kwa mfano, mimi nimekuja dukani kwako nikanunua simu, si ndio? Mimi nitakuwa na rafiki zangu huenda zaidi hata ya watatu au wanne. Sasa wewe kama muuzaji, jukumu lako ni kuniambia mimi hapa kwamba naomba unisaidie namba za rafiki zako at least watatu. Alafu mimi nitakuachia, mimi kama mteja nitakupa namba za rafiki zangu watatu. Alafu then baada ya mimi kuondoka, unachukua zile namba za rafiki zangu alafu unawapigia kwamba alikuja hapa Mr. RWEYEMAMU Brand akachukua simu ya aina fulani. Simu zile amezipenda, kwa hiyo ameniambia nyinyi ni marafiki zake ambao huwa mnapenda vitu vizuri. Kwa hiyo ameniachia namba zenu ili niweze kuwajulisha kwamba tumekuja na simu nzuri ambayo ina vipengele 1, 2, 3. Ni njia nzuri ya kupata customer referral ambayo itakusaidia kuweza kukuza biashara, kuweza kukuza biashara na kuweza kuongeza mauzo. Ukiitumia njia hii na njia nyingine za kuweza kuwahudumia vizuri wateja na kuisemea vizuri wateja, kuisemea vizuri biashara yako kwa marafiki zao, itakuwa ni njia nzuri na sahihi ya kuweza kuikuza biashara yako. Lakini njia ya sita na ya mwisho ya kuweza kuikuza biashara yako ni kuhakikisha unakuwa active kwenye mitandao ya kijamii, kuhakikisha unakuwa na uwepo mzuri katika mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu kwa sasa hivi, karibia asilimia kubwa ya biashara zote zimehamia katika mitandao ya kijamii, na wateja na wenyewe pia wapo, asilimia kubwa sana wapo katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ili uweze kuikuza biashara yako ni muhimu na ni vizuri ukaongeza muda mrefu sana wa kuwepo katika mitandao ya kijamii ili wateja watakapokutafuta wakukute katika mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi kwa mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, TikTok pamoja na mitandao mingine imekuwa ni njia rahisi ambayo unaweza ukaikuza na kuuza biashara yako. Lakini katika mitandao ya kijamii, kila mtandao umekuwa na utaratibu wake na njia zake za kufanya matangazo. Kwa hiyo ni vizuri, ni muhimu ukausoma mtandao, kila aina ya mtandao na ni njia zipi unaweza ukafanikiwa kuweza kuongeza mauzo katika mitandao ya kijamii. Ukiwa na uwepo mzuri katika mitandao ya kijamii itakusaidia kuweza kuwapata wateja, lakini pia itakusaidia kuweza kuikuza biashara yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakuna mzazi anayemzaa mtoto ili asikue. Kwa hiyo kama mfanyabiashara, jukumu lako ni kuhakikisha unaifanya biashara yako inakuwa siku kwa siku. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Usikose katika darasa letu linaloendelea la mafunzo ya ni jinsi gani ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia ya Facebook na Instagram linaloendelea katika grupu la WhatsApp. Kama unahitaji utacomment hapo chini, nitaacha namba yangu ya WhatsApp ili niweze kukuunga na uweze kujifunza. Asante kwa kuendelea kufuatilia. Usichoke kujifunza kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza.